Mr. Khan, umefuata nini hapa? Si ulitakiwa kuwa jela muda huu?
Semeni, hivi ulitegemea kwamba mimi nitakuwa jela milele? Si nitatoka? Usidanganyi Semeni. Ulioyafanya yote mpaka mimi naingia jela ukuyaona. Kilichonileta hapa, nataka damu yangu Semeni. Vinginevyo utanirudisha jela tena.
Mke wangu, unafanya nini huko?
Nilikuwa naongea na simu.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BMP Entertainment, ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa. Kama haujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo ili kujiwekea nafasi nzuri zaidi pindi ambapo tutakuletea episode inayofuata uweze kuipata kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Leo hii na kuletea kipande cha 65 baada ya kumalizana na uchambuzi wa kipande cha 64. Tuliona mambo mengi yamejitokeza katika nafasi ya 64 kwa maana ya episode iliyopita, lakini leo hii kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza katika kipande hichi ambacho tunakuletea uchambuzi leo hii. Kubwa zaidi ni siku maalum kwa ajili ya John ya kumvisha pete ya uchumba aliyekuwa rafiki yake zamani, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaelekea kumuoa ambaye anafahamika kwa jina la Suzy. Ilikuwa ni siku maalum ambayo ilikuwa John anatakiwa amvishe pete Suzy ya uchumba, lakini imekuwa ni siku ya majonzi, siku ambayo haikutarajiwa kwamba itakuwa ni siku ya design hii. Ni siku ambayo ina utulivu na majonzi ya hali ya juu kwa watu mbalimbali. Lakini tukimtazama Suzy the way ambavyo alikuwa akionekana katika pati hiyo, alikuwa ni mtu ambaye ndani yake anaumia, lakini nje anatamani kuonyesha kwamba hicho kitu anachokifanya basi amekidhamiria, kwa maana ya kutaka kumuonyesha John kwamba ame move on. Lakini kwa sisi wapembuzi na wachunguzi wa mambo tunaamini kabisa moyoni mwake Sandra anawaka moto, anaumia, hajafurahishwa na wala hajaridhika kumwachia Suzy John. Kwa hiyo ni namna ambavyo anateseka na ameonyesha katika pati hiyo namna gani ambavyo anapitia nyakati ngumu. Licha ya muda fulani kabla ya shughuli yenyewe kuanza, John alijaribu kutaka kuzungumza na Suzy, lakini Suzy hakumpa nafasi. Mbaya zaidi, alinyosha mkono wake na kumpiga kofi, which akionyesha ni namna gani ambavyo hataki ukaribu naye na anamsisitiza kwamba ni dada yake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inamletea ugumu, lakini sambamba na hilo tuliona the way King anataka kuonyesha wanaume wake juu ya rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa John, kwa sababu baada ya ugomvi huu ambao ulikuwa umetokea kati ya Suzy na I mean Sandra na John, King aliingilia kati na kusimama kama mwanaume mpya, na ni kitu ambacho John hakutarajia. Unahisi mtazamaji wangu, the way ambavyo King anaingilia mahusiano ya John na Suzy, unahisi ni sahihi kwa design hiyo? Basi unaweza ukashiriki katika uchambuzi kwa kuandika chochote kile ambacho kitakuwa kinafanana na hichi ambacho tunakichambua leo hii katika eneo hilo la comment. Nikusii uandike chochote ili tuende sawa, lakini tukitupilia mbali swala hilo, tunakuja kuangalia katika pati hiyo ambayo ilikuwa ni lengo ni kumvisha pete Suzy. Yameibuka mambo mengine mbali na hilo ambalo tumelitazama. Tano ameanza kuwa na mashaka na mke wake Semeni baada ya kumkuta katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha katika uwanja huu ambao alikuwa akifanyia pati. Kuna namna ambavyo Semeni ambaye ni Mama John alikuwa akizungumza na Kani. Kani ni jamaa fulani ambaye anaonekana na yeye ni shombe shombe kiasi kwamba mimi nadiriki kusema kwamba ndiyo baba yake mzazi na John, kwa sababu Kani yeye amesema kwamba mimi naitaka damu yangu. Kwa hiyo it means ni that ni damu yake anayozungumzia kwamba ni John. Wewe una maoni gani au umeelewa nini katika kauli hiyo? Ni nani alikuwa akimaanishwa? Basi tuandikie ili twende sawa, tusiachane katika kipengele chochote. Mimi naamini alikuwa akizungumziwa John, na hiyo imeleta tafarani katika maongezi yao, Sababu kuna namna ambavyo Semeni alipaniki kabla ya kuja Tanu kumuuliza kitu gani ambacho kinaendelea, na yeye alimficha na kusema kwamba alikuwa akizungumza na simu. Na Mr. Tano alionyesha kwamba kuna kitu ambacho alishtukia, na ndio maana alizunguka gari kutaka kujua huyu kweli anamaanisha hichi anachokisema. Ona ni mazingira ambayo sio rafiki. Kwa nini atoke kule ambapo kuna wageni wake na aje huku katika maeneo ya kujificha, maeneo hatarishi? Kuna kitu ambacho kinaendelea. Sijajua nyuma yake palikuwa pana nini, nitafuatilia, nitakuletea hapa hapa BMP Entertainment. Kitu gani kinachoendelea, kitu gani kilichokuwepo kati ya Semeni na Kan? Nyuma ya pazia palikuwa kuna nini kilichotokea kiasi kwamba Semeni inaonekana kwamba yeye ndo alimpeleka gerezani? Kitu gani kitachokuwa kina happen, nitakuletea hapa katika episode inayofuata. Usijali, kaa kwa kutulia, lakini pia nikusii uendelee kuandika kile ambacho kinahusiana na hichi ambacho tunachokizungumza leo hii katika eneo la comment. Mimi ni Mrisho Wise na hii ni BMP Entertainment, Bongo Movie Pro Max. Endelea kusubscribe, share, like na hakikisha unawaambia wenzako kwamba hapa ndio eneo sahihi la kufanya review and analysis.